Mahakama ya Tanzania imewapa majaji na mahakimu wanawake nafasi kubwa sana katika nyanja za uongozi. Haraka haraka nilikuwa naangalia takwimu leo asubuhi na ninaona kwamba wanawake mmewakilishwa sana. Idadi ya majaji wa mahakama ya rufani pamoja na jaji mkuu ni 16 kwa sasa. Wanaume wako 9, asilimia 56, wanawake wako 7, asilimia 44. Sio haba kwa kuanzia. Idadi ya majaji mahakama kuu kwa sasa ni 72. Wanaume 48 au 67, asilimia 67, wanawake ni 24, 33. Asilimia ni ndogo kidogo hiyo. Hilo ni eneo la kufanyiwa kazi. Mnaweza kuona umuhimu wa takwimu na data. Naibu wasajili, idadi ya haraka haraka inaonyesha ni 50. Wanaume wako 30 ambayo ni asilimia 60, wanawake 20, asilimia 40. Sio mbaya kuanzia. Mahakimu wa kazi, wanaume wako 473 ambao ni asilimia 49.5, wanawake wako 482, 50.5. Sijui hapo takwimu wanaume wanaweza kusema turekebishe. Mahakimu wa mwanzo jumla wako 313, wanaume wako 180 ambayo ni asilimia 57, wanawake wako 133. Wanaume 180 asilimia 57, wanawake 133 ambao ni asilimia 42.5. Ni eneo ambalo la kufanyiwa kazi vile vile. Zipo kamati za ushauri. Jaji mkuu anashauriwa na kamati maalum kadhaa, zina uwakilishi mkubwa sana na zina uwakilishi mkubwa sana wa wanawake. Kuna kamati kadhaa ambazo zinaongozwa na majaji wa rufani wanawake. Kamati muhimu ya ufuatiliaji na tathmini, mwenyekiti wake ni jaji wa rufaa Mwanaisha Kwariko. Kamati muhimu ya maboresho, mwenyekiti wake ni jaji wa rufaa Mugasha. Kamati muhimu ya kanuni, mwenyekiti wake ni Jaji Mkuye. Ukiangalia idadi ya majaji wafawidhi 21 ni wanawake. Idadi ya majaji wafawidhi wako 21, na kuna majaji 6 kati ya 21 au asilimia 29 ni wanawake. Kuna Jaji Abud divisheni ya kazi, Jaji Sekela Moshi mahakama kuu Songea, Jaji Mutungi mahakama kuu Moshi, Jaji Fikirini mahakama kuu divisheni ya biashara, Lilian Mashaka divisheni ya rushwa na uhujumu uchumi, Jaji Kahiro mahakama kuu Bukoba. Kwa hiyo kwenye masuala ya uongozi, masuala ya ushawishi, mpo sana, mpo sana sana sana, na hali ni hivyo hivyo. Hizi takwimu zinasemaje? Hizi takwimu zinasema kwenye meza ya maamuzi mpo, kwenye meza ya maamuzi mpo. Kwa hiyo mjitokeze zaidi na takwimu, mjitokeze zaidi na hoja, ili hoja zenu zikubaliwe. Mahakama.